Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuelekea Harare, Zimbabwe kushiriki mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi za SADC. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson anatarajiwa kuwaongoza wabunge katika bonanza la mashabiki wa timu za Simba na Yanga kesho jijini Dodoma. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Ramos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Asasi ya Siasa, Ulinzi na Usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anasafiri kuelekea Harare, Zimbabwe leo tarehe 31 Januari 2025 kwa ziara ya kikazi ya siku moja. Akiwa nchini Zimbabwe, Mheshimiwa Rais Samia atashiriki mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC ulioitishwa kwa lengo la kujadili hali ya ulinzi na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mkutano huo utaongozwa na Mheshimiwa Dr. Emmerson Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe na mwenyekiti wa SADC. Mkutano huo unafanyika kufuatia mkutano wa dharura wa utatu wa wakuu wa nchi na serikali wa Asasi ya Siasa, Ulinzi na Usalama SADC Organ Troika, nchi zinazochangia askari katika misheni ya SADC nchini DRC uliofanyika Januari 28, 2025 na kuongozwa na mwenyekiti wa asasi hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini TFRA imetoa kiasi cha shilingi bilioni 13 kama ruzuku kwa wakulima wa tumbaku nchini kupitia bodi ya tumbaku na kampuni ya ushirika wa tumbaku. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kutolewa kwa fedha hizo kwa wakulima, Waziri wa Kilimo Bwana Hussein Bashe amesema fedha hizo ni ruzuku kwa wakulima wa tumbaku na sio kwa ajili ya vyama vya ushirika.
Fedha za ruzuku shilingi bilioni 13. Na hizi ni fedha za wakulima, sio fedha za vyama vya msingi wala chama kikuu. Tumechukua takwimu za jina la mkulima, akaunti yake, details zake. Fedha hizi ziende kwenye akaunti ya mkulima kutokana na matumizi yake ya mbolea ya NPK.
Aidha, waziri huyo wa kilimo akakiri kuwa kwa sasa kumekuwa na ongezeko la matumizi ya mbolea katika mazao mbalimbali baada ya serikali kutoa ruzuku.
Matumizi yetu ya mbolea katika nchi kabla ya mfumo wa ruzuku tulikuwa tunatumia tani 360,000. Ndio yalikuwa matumizi ya nchi nzima, ambapo katika hizi tani 360,000 baada ya kuanza mfumo wa ruzuku msimu wa kilimo uliopita tumetumia jumla ya tani 840,000 kama nchi.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Majaji watatu wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora wakiongozwa na jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Dr. Adam Mambi pamoja na wadau wengine wa mahakama wametembelea wazee wasiojiweza katika kituo cha kulelea wazee kijiji cha Aman na kwenda kuona wagonjwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, ikiwa ni sehemu ya wiki ya sheria duniani.
Mkuu wa mkoa Sendiga ametoa kauli hiyo katika mkutano wa hadhara wa kusikiliza kero na changamoto mbalimbali za wananchi kwenye kata Njoro wilayani Kiteto, ikiwa Kiteto ni wilaya yenye historia mbaya zaidi ya kukumbukwa ya kimigogoro ya ardhi kati ya wilaya tano za mkoani hapa.
Kumradhi, taarifa hizo kidogo zimechanganywa, nitaisoma hiyo ambayo ilikuwa ikiendelea hewani. Mkoani Manyara, mkuu wa mkoa huo Queen Sendiga amewaonya wanasheria vishoka ambao wamekuwa ni chanzo cha kuchochea migogoro wilayani Kiteto na maeneo mengine mkoani humo, na kwamba mkoa huo sasa utaanza msako wa kuwakamata.
Wilaya yenye historia mbaya zaidi ya kukumbukwa ya kimigogoro ya ardhi kati ya wilaya tano za mkoani hapa.
Wananchi wenzangu, mnapoteza hela zenu bure, mnaliwa bure hela zenu. Maana kila barua utakayoona kutoka Kiteto hapo tena ameandika kwamba tarehe 3 mwezi wa 5 kuwa najua huyu mwanasheria kishoka huyu. Washachangishwa hela, Mshatoa fedha na haki yenu wala hampati, kwa sababu kukosa ndio haki yenu na si kupata kwa muda huu. Na tutaanza msako wa kuanza kuwatafuta hawa wanasheria vishoka ambao wao wanashindwa kuelimisha wananchi nini wafanye, wanawadanganya kwamba kila kitu serikali imewakosea.
Migogoro ya kimipaka na mahusiano ya vipande vya ardhi kinyamela ndio kisiki kisichong'oleka kwa muda mrefu wilayani hapa na wilaya nyingine za mkoa wa Manyara.
Tuna tatizo la mipaka. Kuna kipande cha Njoro kilichomegwa na wilaya na kijiji cha Partimbo, na hili swala ni la muda mrefu. Tumetembea, tumeenda mkoani, tumeenda TAMISEMI taifa, lakini mpaka leo hakuna utatuzi.
Mkuu wa wilaya unaposema migogoro hamna Kiteto, mimi binafsi nimejisikia vibaya, maana kuna mpango ambao umeandaliwa wa mashambani kule. Watu sasa hivi mashamba wanaambiwa kwamba ni hifadhi kwa ajili ya ng'ombe.
Wakati mwingine kwenye mkutano huu, mkuu wa mkoa wa Sendiga anatoa onyo kwa viongozi wa serikali za vijiji na kata, ikiwa ni moja kati ya chanzo kinachotajwa kupelekea migogoro hiyo kwa kuuza na kugawa ardhi kiholela.
Nendeni kwenye vijiji vyenu mkaongea na wananchi wenu, muwaonyeshe vijiji viko wapi, maeneo ni yepi, yepi ya kufuga, yepi ya kulima, yepi ya shughuli zingine. Hiyo ni kazi ya watendaji na wenyeviti wa vijiji.
Historia mbaya zaidi ya kukumbukwa wilayani Kiteto ya migogoro ya ardhi ni ya mwaka 2013 hadi 2014 ilipotokea mapigano ya wakulima na wafugaji yaliyopelekea vifo. Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Majaji watatu wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora wakiongozwa na jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Dr. Adam Mambi pamoja na wadau wengine wa mahakama wametembelea wazee wasiojiweza katika kituo cha kulelea wazee kijiji cha Aman na kwenda kuona wagonjwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, ikiwa ni sehemu ya wiki ya sheria duniani.
Maadhimisho ya wiki ya sheria yakiwa yanaendelea hapa Tabora, majaji wametoka ofisini na kwenda kuwapa misaada wazee katika kijiji cha Amani.
Na moja ya mambo ambayo tunafanya ni kuwa karibu na jamii, kuonyesha kwamba nyinyi kama wazee ni sehemu ya sheria au ni sehemu ya maadhimisho ya sheria, kwa sababu sheria tunazungumzia haki. Haki ni kwa watu wote, kwa sababu tunajua hamwezi kupata nafasi ya kuja kuungana sisi kule mahakamani na kuweza kuadhimisha ile siku ya sheria, lakini sisi tukaona tuwatembelee, tuwafuate huku mnapoishi ili tuweze kuona mahitaji yenu ambaye sisi tunaweza tukawasaidia katika wiki ya sheria.
Washukuru sana namna jinsi mlivyowia kuja kutuona katika maisha ya hapa kijiji cha Amani. Kwa wazee waliopo hapa, changamoto hazikosekani, zipo kweli, malazi yapo, lakini tuna nesi wetu na mwenyewe anatoa huduma kama kawaida. Wakati mwingine kama ikishindikana hapa, wana tupeleka pale maili 5 kwenye hospitali yetu ya serikali hiyo.
Sanjari na hayo, katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, majaji hao na wadau wengine wa mahakama wametembelea pia wodi ya watoto na kina mama wajawazito.
Katika kuwatembelea tumekuja na zawadi mbalimbali, tunawakabidhi watoto hawa ili waweze kupata faraja, pamoja na wale wanaouguza kama tulivyoona wako kina mama wanauguza watoto, lakini kingine ambacho kinatia moyo zaidi tumeona na kina baba wanauguza watoto.
Wanaohitaji faraja ni wengi. Leo tuko hospitalini, lakini pia ikiwezekana jambo kama hili basi tutaendelea kushauriana na mahakama, ikiwezekana lisiwe tu mara moja kwa mwaka, kwa sababu sasa hivi ni maadhimisho ya wiki ya sheria, lakini ikiwezekana liwe endelevu, at least tuwe tunafanya mara nyingi.
Tumefurahi, wameona huduma zetu. Tunatarajia kwamba itatupa moyo na kuendelea kufanya kazi kwa bidii katika kuwavusha hawa kina mama. Uzazi ni tunu, uzazi ni heshima.
Awali majaji hao walipanda miti kwenye mahakama ya mwanzo na kituo cha polisi Isevya Tabora mjini. Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana amewaongoza mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu jijini Dar es Salaam katika kuswalia mwili wa aliyekuwa mshauri wa Mufti katika masuala ya dini na jamii ambaye pia ni mwanazuoni wa Kiislamu marehemu Sheikh Mohamed Idi aliyefariki dunia katika hospitali ya Mloganzila jana wakati akipatiwa matibabu.
Akizungumza katika msikiti wa Muhammad wa Sita Kinondoni jijini Dar es Salaam, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana pamoja na mashekh mbalimbali waliojitokeza katika msikiti huo wamemwelezea marehemu Sheikh Mohamed Eid alikuwa mhadhiri mahiri katika elimu ya dini ya Kiislamu, lakini pia katika masuala mbalimbali ya kijamii.
Kafanya kazi nyingi, annafu walintifa, kuna vitu vile mfanya, amenufaisha watu na kanufaika na mwenyewe. Pale ilipokuwa amewanufaisha watu kwa ilmu alikuwa akiitoa katika Ar-Risala, katika nyadhi mbalimbali, katika mihadhara mbalimbali. Kafanya kazi nyinyi wote mnaijua. Katika muda mfupi wa maisha yake ya kutoka Tanga akaja akaishi Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam kafanya kazi kubwa sana.
Yeye katika jiddi na umadhubuti na mapambano alikuwa madhubuti sana. Tumefiwa na mtu ambaye maisha yake yote kayamaliza katika kuipigania dini. Mungu ampokee vizuri, amweke mahali pema.
Lakini nilipe pole taifa kwa kuondokewa ni mtu ambaye daiman kana yad'u ila wahdati hadhihi al-umma, kwa kuondokewa ni mtu ambaye lugha zake siku zote ilikuwa akilingania umoja wa kitaifa.
Nao baadhi ya mashekhe waliofanya kazi na marehemu Sheikh Mohamed Eid wamemwelezea kuwa alikuwa kiungo muhimu katika kuwaunganisha Waislamu na jamii kwa ujumla.
Alikuwa yeye anapenda kuhudumia jamii. Mimi hapa shahidi, alikuwa kila Ramadhani ananisumbua sana, nipe tende, nipe mchele, nipe unga, nipe mafuta, nipe hivi. Anakuja anachukua kwangu rasheni, anakuchukua tende kwangu, alafu anapeleka huko kijijini huko Mkata, lakini vile vile maeneo mengine.
Sheikh Mohamed Idi amna mchango mkubwa sana katika dini hii, pamoja kuwa muhadhiri, lakini pia ana mchango katika maalumati, katika taaluma ya dini. Alikuwa na kipindi cha mawaidha, na sio Radio Tanzania tu, hata Radio Sautul Quran alikuwa na kipindi vya aina mbalimbali vyenye kuelimisha umma na jamii ya Kiislamu.
Pata darasa nyingi sana kutoka kwake, na alhamdulillah katika miongoni mwa darasa nyingi ambazo alikuwa anafundisha kipindi cha mwezi wa Ramadhani, katika kipindi cha Risala cha Channel 10 kile, alhamdulillah tumefaidika vya kutosha, hususan na masuala ya ndoa, masuala ya mirathi na katika fatwa mbalimbali hizi za Kiislamu.
Mwili wa Sheikh Mohamed Eid umesafirishwa mkoani Tanga ambapo utazikwa baada ya swala ya Ijumaa. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kagera kimewataka viongozi wanaotokana na chama hicho hususan wabunge na madiwani kupunguza udhuru wakati wa kushiriki vikao na mikutano inayoandaliwa na chama hicho, kwani kitendo hicho sio kizuri katika kujenga chama hicho ambacho kimepewa dhamana na wananchi kuongoza nchi, huku wanachama wakitakiwa kupunguza makundi ndani ya chama hicho.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kagera, ndugu Naziri Karamagi, wakati wa uzinduzi wa sherehe za miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM zilizofanyika katika kata Katoro, halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera. Ndugu Karamagi amewataka viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi CCM wakiwemo wabunge pamoja na madiwani kuacha tabia ya kuwa na udhuru wakati wa vikao na mikutano inayoandaliwa na chama hicho, ambapo amesema kuwa jambo hilo haliwezi kujenga Chama cha Mapinduzi, huku mwenyekiti akiwataka wanachama kuvunja makundi yanayoundwa na wanachama wa chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu.
Jambo hili kama mwenyekiti wa mkoa nawaagiza kamati za siasa husika zikiongozwa na we wilaya, mwenyekiti wa wilaya, kuhakikisha kwamba wale wote ambao watabainika na vile wewe utawaagiza kata na tawi, wale ambao watabainika bado wanaendeleza makundi ya uchaguzi huo, wachukulieni hatua kwenye kamati zenu za siasa za maadili, kwa sababu hao hawatutakii mema tutakapokwenda kwenye uchaguzi mkuu.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kagera amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuacha tabia ya kuwachafua viongozi katika kipindi hiki kuelekea katika uchaguzi mkuu.
Kwenda kwa siasa za kistaarabu, manake sisi wote ni viongozi, tunapokezana vijiti. Leo utamchafua huyo, alafu akawa kiongozi wako kesho, na unatakiwa uende ukasimame kumnadi, utaanzia wapi? Tusichukiane, tusichafuane, hakuna anayejua nani atakuwa.
Kufuatia mkutano mkuu ulioisha juzi Dodoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia nguvu ya vijana kwenda kwenye vikao vya maamuzi imezidi kuwa kubwa kuliko ilivyokuwa awali. Leo vijana wanaenda kushiriki kwenye chaguzi za kuwachagua madiwani na wabunge kwenye kura za maoni.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kagera kimeipongeza kamati kuu ya CCM kwa kuwapitisha wagombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kilimpitisha mwenyekiti wa chama hicho na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais mwaka 2025. Kutoka mkoani Kagera, Jackius Joakim, Channel 10.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewataka wananchi wa mkoa wa Mwanza kutumia fursa ya kuwepo kwa mfumo wa stakabadhi za ghala kwenye zao la choroko kwa kujiongezea kipato, huku akiwataka wakulima kulima kwa wingi zao hilo baada ya kupanda na kushuka kwa uzalishaji wa zao la korosho misimu mitatu ya kilimo.
Akiongea katika kikao cha wadau wa mkoa wa Mwanza wakati wa kuzindua mwongozo wa stakabadhi za ghala ulioboreshwa, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema mfumo wa stakabadhi za ghala utaweza kuwasaidia wakulima na wafanyabiashara kunufaika kiuchumi.
Kupitia mfumo huu, choroko itakusanywa katika ghala lenye leseni kutoka Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi ya Ghala na kutunzwa katika hali ya usafi na ubora kabla ya kuingizwa katika mnada wa kidijitali na kuuzwa kwa wanunuzi. Katika mfumo huu, mnunuzi hatahitaji kuja Mwanza ili anunue mazao yake, bali ataweza kuingia katika mtandao wa soko la bidhaa, yani TMX.
Taasisi zinazosimamia mfumo wa stakabadhi za ghala wanazungumziaje mfumo huo?
Wale ambao wana maghala yao ambayo yanakidhi vigezo na wako tayari, wanaweza wakawa wamekusanya wenzao wawili watatu ambao wana mizigo, wanaweza wakatumia hilo ghala moja na wakaweza wakafanya ile biashara. Sasa wao wanakuwa wanaendelea kufanya ile biashara, lakini vile vile na biashara ya ghala pia wanakuwa wanaifanya.
Utaratibu wa soko la bidhaa unamwezesha mnunuzi mahali popote alipo aweze kununua bidhaa ambazo tunazizalisha hapa nchini. Sasa kwa sababu wafanyabiashara ndio wengi mmechangia hapa, naomba niwaonyeshe room ambayo mnaweza mkafanya biashara. COPRA ametoa room, kama mtapata nafasi ya kusoma mwongozo, na naomba mchukue muda wenu muusome mwongozo na kuuelewa na mjue nafasi yenu katika kufanya hii biashara iko wapi.
Kwa sababu sasa hivi kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika tumeanza kuviamsha vyama. Tunatumia mifumo ya kidijitali kusimamia vyama vya ushirika, lakini tuna ofisi, tumeleta ofisi kila wilaya, lakini tunatumia mifumo mizuri ya kusimamia vyama vya ushirika ili viweze kuamka.
Nikiripoti kutoka katika jiji la Mwanza ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Kumradhi, nitairudia taarifa hiyo. Serikali imefuta viwanja 183 katika kijiji cha Moita Bwawani wilayani Monduli mkoani Arusha baada ya kubainika kwamba uongozi wa kijiji hicho haukufuata taratibu katika kusanifu na baadaye kuviuza viwanja hivyo, huku fedha za mauzo zikichukuliwa na baadhi ya viongozi hao badala ya kuingizwa katika akaunti ya kijiji.
Uamuzi huo wa serikali umechukuliwa na mkuu wa wilaya Monduli Festo Kiswaga na kutangaza rasmi kwa wananchi katika mkutano wa kijiji hicho cha Moita Bwawani.
Kuanzia leo mimi Festo Shemu Kiswaga, mkuu wa wilaya ya Monduli, nafuta rasmi
Mkuu huyo wa wilaya ameelekeza ndani ya wiki moja wananchi waliouziwa maeneo hayo wawe wameondoka.
viwanja hivi, nimevifuta hivi hapa, hivi nimevifuta rasmi, hivi hapa havipo. Baada ya kuwa nimefuta sasa, utaratibu kama kijiji sasa, kama kijiji kinataka kupima au kutafuta viwanja, basi utaratibu ufanyike kupitia afisa ardhi huyu hapa.
Na hawa hapa.
Ama katika hatua nyingine, serikali wilayani Monduli imerejesha kwa jamii ya wafugaji eneo la malisho ya mifugo katika kijiji hicho cha Mwita Bwawani lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 7,000.
Hakikisheni mnaendelea kulilinda kwa sababu maeneo ya malisho kwa wilaya ya Monduli sio lazima yawe ya kijiji husika. Mnakubaliana kwamba mnalisha wapi. Kwa hiyo na wakabidhi wananchi kulilinda eneo hilo, maana mlinzi wa mali za kijiji ni mwananchi mwenyewe.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kijiji hicho anayetuhumiwa kuuza maeneo hayo, Bruno Joseph, akijitetea katika mkutano huu wa kijiji, amedai aliwashirikisha wananchi katika usanifu na kuuza maeneo hayo.
Kwa mikutasari hiyo tukafanya vikao ambao vimenipa baraka ya kugawa zile viwanja 183, ambao viwanja 180 niliwagaia wazawa. Hakuna kiwanja nilichouza kwa mtu wa nje.
Kwa upande wao, wananchi wa kijiji hicho cha Mwita Bwawani wameishukuru serikali kwa kutatua mgogoro huo ambao umedumu tangu mwaka 2021.
Haya maamuzi ya DC ni nzuri kwa sababu amekuja kutuimarishia ulinzi ya maeneo ya mifugo ambayo tulikuwa tunaililia kila siku, kwa sababu sisi hatujui mambo mengine, ni kufuga ng'ombe, na hiyo eneo ilikuwa inamegwa na ikienda hatuna sehemu ya kulishia nini mifugo.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Wajasiriamali wa wilaya ya Monduli mkoani Arusha wametakiwa kutoa taarifa kwa maafisa maendeleo ya jamii wa kata zao kuhusu wakopeshaji wasio rasmi wanaokopesha kinyume cha taratibu za sheria ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Wito huo umetolewa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Monduli mkoani Arusha, Dr. George Kasibante, alipotembelewa na kufanya mazungumzo na timu ya wataalam wa kutoa elimu ya fedha kutoka Wizara ya Fedha. Alisema utoaji wa taarifa juu ya uwepo wa watoa huduma za fedha wasiokuwa waaminifu utasaidia serikali kuwatambua na kuwachukulia hatua za kisheria na kuwafanya watoa huduma hao kufuata sheria za huduma ndogo za fedha ikiwemo kusajiliwa rasmi.
Akalete cheti. Kama mlikuwa naye, mwambie ndugu yangu, kwa ile semina, hebu fanya fanya utaratibu, kama mtakuwa mnamuonea aibu. Ameshafundisha miaka nenda rudi, lakini mwambie chonde chonde. Kwa ile semina tulipata juzi au jana pale, hebu kufanya utaratibu, nenda kwa afisa maendeleo kata, usajili akuongoze upate usajili, ndio tuendelee. Sawa sawa jamani.
Yule kaka anakwenda kuchukua mkopo wa chapchapu. Pale nilichokiona ambacho yule mhudumu alikuwa hakuwa sawa, alitoa fomu. Baada ya kutoa fomu, yule kaka hata hakusoma mkataba kwamba unasema nini. Yule dada akampatia yule kaka pesa, kaka akaweka pesa mfukoni, na huko nyumbani alikotoka ile pesa mke wake alikuwa anataka pesa kwa ajili ya ada, lakini tunaona pale katika kupewa pesa alikwenda moja kwa moja kuweka vitu vya mbavuni. Sasa pale lile ni kosa kubwa.
Lakini hatuna elimu. Na kitu kingine nimekiona kwenye kikundi, watu wana kikundi lakini hawana namba, hawana akaunti namba, wanaweka hela kwa mama fulani.
Wakala wa meli nchini TASAC umekabidhi msaada wa vifaa mbalimbali vya binadamu kwa wavuvi katika kata za Nankanga, Mtowisa na Milepa wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa baada ya wavuvi hao kukosa makazi kutokana na kimbunga kilichotokea Januari 24 mwaka huu 2025.
Msaada huo umekabidhiwa na Bwana David Chiragi, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa TASAC, ambaye amesema TASAC imeguswa na maafa yaliyowakuta wavuvi katika Ziwa Rukwa, ndio maana imekuja na msaada huo wenye thamani ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya jamii ya wavuvi katika kata hizo.
Naomba nitoe pole kwa dhati sana, kwa masikitiko makubwa, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TASAC. Sisi TASAC kwa kuguswa na jambo hili, kwa hakika tukasema na sisi tutoe rambirambi ama tutoe kitu ambacho kitaonekana kama faraja. Ni vifaa vingi kama ambavyo mnaviona pale. Thamani yake iko kama shilingi milioni 10 hivi ambayo imetumika katika kununua vitu hivyo.
Mara baada ya kupokea msaada huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Rukwa, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyankia Ali amewakabidhi baadhi ya wavuvi hao na kutoa wito kwa taasisi na watu wengine Wenye mapenzi mema kuwashika mkono wavuvi walioathirika na kimbunga hicho.
Kama Mungu asingesimama tu kwamba analipenda taifa lake, huu ulikuwa ni msiba mkubwa. Kuna vifaa mbalimbali vitapatikana. Tunajaribu kuangalia huko, ikiwezekana kupunguza gharama ya yale maboya. Hakutokuwa na mvuvi ataingia ziwani bila kuvaa boya.
Kulituia ngumu sana kwa sababu ilitubidi wagonjwa wawili tuwalaze katika godoro moja, lakini kwa sasa kwa msaada tuliopata kutoka TASAC utatusaidia sana kwa ajili ya wagonjwa watakaokuwa wanafika hapa zahanati kwetu kupata huduma na.
Lakini kutokana na haya maafa yaliyotukuta, hawa waheshimiwa wamefanya kitu kikubwa mno na kutuletea msaada wa hali na mali. Kwa hilo tunapenda kutoa shukrani kwa waheshimiwa wote wa TASAC.
Januari 24, kimbunga kilitokea katika eneo la Ziwa Rukwa. Willibrod Sumia, Channel 10 Rukwa.
Sasa ni katika ngwe ya michezo ambako tunaelezwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika bonanza la Bunge litakalojumuisha mashabiki wa timu za Simba na Yanga jijini Dodoma, lenye lengo la kuhamasisha wananchi kushiriki mazoezi ya mwili ili kukabiliana na tishio la magonjwa yasiyoambukiza.
Bunge Bonanza Festo Sanga akizungumza wakati wa makabidhiano ya vifaa vya michezo vilivyotolewa na wadhamini wa bonanza hilo lenye kauli mbiu utani wetu umoja wetu, Benki ya Azania, amesema litahudhuriwa na viongozi na mashabiki wa timu hizo kutoka mikoa mbalimbali nchini.
Utani wetu hapa tukirusha ngumi fresh tu, lakini sio kwamba ndo tunagombana, ndo utani wenyewe, si ndio? Yanga oye! Simba juu! Mbali na hayo mahusiano, Mheshimiwa Spika alikusudia kuimarisha afya. Tunafanya michezo hizi, tunawakumbusha wananchi wenzetu, na hii press ambayo tunaifanya leo itaenda vyombo vya habari vingi na watu wengi watatamani kulifanya kama sisi ambavyo tunafanya hapa. Kwa hiyo tunatamani kuwakumbusha watu kwa ajili ya matumizi ya kufanya mazoezi kwa wingi. Sisi kama bunge, kwenye bunge letu tumekuwa tukipitisha budget, especially kwenye budget ya Wizara ya Afya. Changamoto kubwa ambayo tunaipata sasa hizi, magonjwa ya kuambukiza yako katika kiwango kidogo sana. Magonjwa mengi ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza.
Amesisitiza kuwa lengo la bonanza hilo ni kuendelea kudumisha mahusiano ya pamoja na taasisi mbalimbali za Dodoma. Kwa upande wake, meneja wa Benki ya Azania tawi la Dodoma, ambao ndio wadhamini wakuu wa bonanza hilo, Liberia Peter, amesema michezo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya kuhamasisha kuimarisha afya za Watanzania.
Benki kwa kutambua umuhimu wa afya za wadau wetu, wawakilishi wetu kuwa na afya bora ili waweze kutimiza majukumu yao kama ambavyo inatakiwa katika kuisaidia serikali. Tumeandaa michezo hii na tumekuwa tukiiandaa toka mwaka jana.
Bonanza hilo litafanyika Februari mosi mwaka huu katika viwanja vya shule ya sekondari John Merlin. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Na mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.